Yes, kwa mara nyingine tena Gawaza Mohamed naongea 0684863138 au 0718567689. Hizo ni namba zangu, unaweza kanicheck kupitia WhatsApp au kaja moja kwa moja Instagram kaandika Mohamed Gawaza ukapata video na clip nyingi ambazo nitatoa kuhusu ujasiriamali. Tunataka tutengeneze sabuni ya kipande na hii part 2 ya part 1. Part 1 tulidili jinsi gani ya kuandaa caustic solution, na hii part 2 sasa tutaangalia moja kwa moja jinsi gani ya kuchanganya caustic solution, tutanganya na mafuta, tutie na sulfonic acid, tutie na CDE na mchanganyiko wetu mpaka utakapokamilika. So moja kabisa, hatua ya kwanza katika sehemu ya pili hii ya utengenezaji wa sabuni ya kipande ni kuichukua mafuta yako kiwango maalum, tunatia katika ndoo yetu ambayo tunajua hii ndoo ndio tutakayotumia katika kuchanganya product yetu. Na hiyo kama unavyoona hapo, haya ni mafuta ambayo yapo yana asili ya kuganda, ni mafuta ya kulia hayo. Kisha tukatia kwenye ndoo yetu, kisha tukaanza kuyachanganya yenyewe kwa yenyewe kabla hatujatia kitu chochote. Lakini tulidilute na maji kidogo kama maji nusu hivi ili kupata uzito ambao unastahiki. So kitu kinajiri baada ya hapo ni kumeasure kiwango cha sulfonic acid. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho tunabidi tutie ni sulfonic acid, kama unavyoona tunatia hapo, hiyo ni sulfonic acid. Nitakwambia mafuta kiasi gani, sulfonic kiasi gani, CDE itakuwa kiasi gani na kila kitu ambacho tutatumia hapo. Mwanzo tulipoandaa ile caustic solution, kumbuka tuliandaa mchanganyiko mdogo, tulitumia 1 kg ya caustic solution tukamix na maji lita 2.5. Ile ilikuwa ni ndogo sana, lakini behind the scene nilionyesha nikaja kuongeza kipimo kikubwa zaidi. Nilichokifanya ni nini? Nilichukua caustic solution ambayo ilikuwa ni kilogramu 8 nikaidilute au nikaidissolve katika maji ambayo yalikuwa ni lita 20. Kwa maana hiyo mtu atakayetumia kilogramu 8 za caustic solution atamix na maji ambayo ni lita 20. Hapo kuna kitu nimeongeza hapo, sijaambia hapo, nimeongeza CDE. Kuna kiasi niliongeza hapo, kama ulikuwa makini kuangalia, nimeongeza hapo. Then turudi nyuma. Kwa hiyo caustic solution ambayo iliandaliwa ilikuwa ni ya ile lita 8 ya kilogramu 8 kwa lita 20 za maji. Kwa hiyo tukapata kama lita 20 ambayo za caustic solution. Kisha baada ya hapo katika mchanganyiko wa pili, baada ya kuchukua mafuta tukamimina sulfonic acid, na saizi tunaongeza hiyo ambayo unaona natia hiyo, usitie moja kwa moja, unatia kidogo kidogo huku unakoroga, huku unakoroga. Kwa hiyo hiyo saizi ni CDE, anatia huko anakoroga, anatia kwa nini? Kwa anatia kwenye mafuta. Kwa maana hiyo sasa sulfonic acid, CDE, kama utakuwa na perfume, kama utakuwa na rangi, hizi zote zitaingia katika mafuta. Usichukue mafuta kutia katika mchanganyiko moja kwa moja wa caustic solution. Vyote hivyo vingine vitaingia katika mafuta. Na hii inasaidia sana. Sababu gani? Sabuni yako utakapotanguliza kitu ambacho si mafuta kumix na vitu vingine, sabuni itajikata, sabuni itakuwa haina povu. Hata vile vile wanasema sabuni inawasha. Ni kwa sababu gani? Sababu umechukua mafuta umetia ndani ya caustic solution, japokuwa haina effect kubwa sana. Kwa baada hapo utaendelea kukoroga. Hivyo ni vitu vitatu tumechanganya hapo, kama unakuwa makini, tumetia caustic solution, tumetia mafuta, kisha tukachukua sulfonic acid tukaimix humo, tukakoroga, na baada ya kukoroga kisha tukatia CDE, kisha tukaendelea kukoroga. Kwa hiyo hapo unaendelea kukoroga, unaendelea kukoroga mpaka utakapoona mchanganyiko wako unakuwa sawa kabisa. Kwa maana hiyo sasa caustic solution inafuata ndo ya mwisho. Na jinsi ya kuitia, unatia kidogo kidogo kama unavyoona hapo. Hiyo ni caustic sasa tunatia hapo. Caustic solution tunatia kidogo kidogo kwa kiwango ambacho tulikipima. Ilikuwa ni lita 3 hiyo. Tuliandaa lita 8, kilogramu 8 kwa lita 20 ya maji, kisha tukaichota lita 3 tukaja kuitia humu. Hapa tuna caustic solution lita 3, tuna mafuta ambayo yalikuwa ni lita 7, tuna sulfonic acid ambayo zilikuwa ni nusu kilogramu, na nusu kilogramu maana ilikuwa ni gramu 500. Tulikuwa na CDE vile vile ya 450 gram au tuseme tu gramu 500. Kwa hiyo hivi ni ratio ambazo unaweza kupata sabuni ikiwa nzuri kabisa. Sabuni yetu hapa hatutaweka rangi wala hatutaweka perfume, ila itakuwa ni antibacterial. Kwa sababu gani? Tumetumia caustic solution ambayo ipo katika mchanganyiko mzuri kabisa. Kwa hiyo unatia kidogo kidogo, unaendelea kukoroga, unatia huko, unaendelea kukoroga, unatia huko, unaendelea kukoroga. Hapo nguvu zinatakiwa Zitumike kwa kasi kabisa. Ikiwa mpenzi mtazamaji, msikilizaji au mtazamaji, unaendelea kuangalia hapo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kufikia hiyo ni hatua ya mwisho kabisa ambayo tunatia caustic solution. Unaendelea kukoroga, lakini tulikuwa tunatengeneza regular kwamba hatujavaa gloves, hatujavaa nini na nini. Kwa hiyo siku nyingine unapotengeneza product kama hii, hakikisha umevaa gloves, umevaa mask, umevaa zile boots, umevaa hand skirt. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinakuwa ni safety gears kwa ajili ya kukukinga wewe, inatakiwa uwe umevaa. Kwa hiyo unavaa gloves kama hapo inavyoonekana hapo, jamani, umevaa gloves kisha unaendelea kukoroga. Kwa hiyo hapo tumia nguvu kukoroga, koroga, koroga. Yes, Mohamed Gawaza naongea. Hii ni channel yangu ya channel ya kijasiriamali, channel ya mambo mbalimbali kuhusiana na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, na hii ndiyo video ambayo tunaelezea jinsi gani ya kutengeneza sabuni ya kipande. Hii ni namba 2 ya namba 1. 068486383138, hiyo namba yangu, unaweza kanicheki WhatsApp au ukaja tena WhatsApp 071856768989. Hiyo pia ni namba yangu ya WhatsApp, unaweza kanicheki kupitia namba hizo mbili. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo ni hatua za mwisho mwisho kabisa. Hapo utaendelea kukoroga, hapo nguvu zinahitajika. Kumbuka, baada ya kutoka hapa, kifaa chetu hiki tunatakiwa tuende tukamimine katika soap molder. Kwa hiyo sabuni yetu hii baada ya kuiandaa tunaenda kuimimina katika soap molder. Kwa hiyo jinsi ya kwenda kuiandaa, kwenda kuimimina kule, inabidi uwe umeshaandaa maandalizi, umesha design soap molder yako, umeshaweka ile mifuko, kisha unakuwa na mchanganyiko wako kama huu, unaenda kumwaga hapo. Unaona hapo watu wawili wawili wanakoroga. Kwa sababu gani? Imekuwa nzito na imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo koroga, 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 koroga mpaka kufikia hatua ya mwisho kabisa. Ni kwa njia uendelee kutazama hiyo video mpaka utakapofikia mwisho, nitaelezea. Yeah, na mpaka hapo ni mwisho tayari, imeshakuwa tayari sabuni yetu. Kisha sasa tunaichukua moja kwa moja tunakuja kuimimina humu. Hii ni soap molder yetu, tumeandaa maalum kwa ajili ya kutengenezea sabuni. Na hii shape unaiona, hii shape ya mwanzo ambayo imewekwa mfuko, ndio tutakao kumimina sabuni yetu. Kwa sabuni tutamimina ni mche kabisa umeshaandaliwa. Kwa hiyo tunaitia sabuni yetu humo mpaka itakapofikia muda wa kukauka. Nadhani ni masaa 24 itakuwa tayari kwa ajili ya kukauka. Kwa hiyo tunaitia sabuni yetu humo, tutasubiria mpaka itakapokauka, kisha tutaitoa. Na picha ambayo utakuwa uliiona katika hii video, ile clip ya mwanzo kabisa, hii ndio picha ambayo ya hii sabuni, kwamba nilipiga baada ya sabuni kukamilika nikapiga ile picha. Kwa hiyo ndio maana nikaiweka katika thumbnail ya video yangu kwamba jinsi ya sabuni za jinsi ya kutengeneza sabuni za mche, na ile picha niliona ndio sabuni hii hapa ambayo nilikuwa nikitengeneza hapa na hawa jamaa zangu. Kwa hizo ndio hatua 5 ambazo mtu anaweza kupitia ili aweze kutengeneza sabuni yake ya kipande. Nikikumbusha, hatua ya kwanza ni kuandaa caustic solution. Na unaandaa vipi? Unachukua caustic unaimix katika maji, na baada ya hapo unakuja hatua ya pili ambayo utachukua maji, utachukua mafuta utaweka katika ndoo yako, na hatua ya tatu utachukua sulfonic acid utatia katika mafuta, kisha utakuwa unakoroga. Na hatua ya nne utachukua CDE utaimix pia vile vile katika ule mchanganyiko wa mafuta, nayo utakoroga. Na hatua ya tano utachukua caustic solution ambayo uliandaa ikakaa kwa muda wa masaa 24, unakuja kuitia katika ule mchanganyiko wako, kisha unakoroga mpaka kufikia hapo utakuwa umemaliza hatua zetu 5 kabisa timilifu katika utengenezaji wa sabuni ya kipande. Hatua 5 za kutengeneza sabuni ya kipande ndio hizo hapo zimekamilika. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa sina cha kusema. Naitwa Mohamed Gawaza, napatikana Dar es Salaam, ipo Posta Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa matatizo kuhusu jasiriamali unaweza kunipigia namba zangu hizo hapo za simu. Sema shukrani sana, big up to you mpaka muda huu unanisikiliza. Sina cha kuongeza mpaka kufikia hapa, nikutakie siku njema. Endelea kufuatilia video zetu, endelea kufuatilia maelezo yetu. Kwa maswali, comment.